Ambako tunaambiwa kwamba wananchi wilayani Nzega mkoani humo wameukataa mradi wa maji ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kwa madai kwamba mradi huo umechelewa kukamilika.
Ni baada ya mkuu wa wilaya Nzega Godfrey Ngupula kufanya ziara ya kutembelea miradi ya maji katika vijiji vya Mahene, Buhondo, Nawa na Ikindwa ambayo ilipaswa kuwa imekamilika tangu mwaka 2013, lakini hadi sasa bado haijakamilika.
Kwa kweli kuhusu mradi yani imefikia hatua yani mpaka tusiuamini, imeshakuwa kama ni utapeli. Tumedanganywa miaka mingi, tumechanga hela na mpaka sasa hivi maji hatujapata, tunahangaika na ukame tu.
Huu mradi wa maji hatuutaki. Mabomba yalitakiwa yachimbiwe futi 3 kwenda chini, lakini sasa hivi utakuta yapo nje.
Hatuutaki sababu hela zetu tumetoa siku nyingi, lakini miradi ya maji hatupati mpaka sasa.
Kufuatia malalamiko hayo ya wananchi, nini tamko la serikali juu ya mkandarasi aliyepewa dhamana ya kusimamia mradi huo?
Siku zote mlikuwa mnasikia serikali imemwajibisha mtu fulani amekaa. Tumesema hivi, hicho kitu hakifanyiki tena. Ukiwa umeibia serikali, cha kwanza unatolewa katika nafasi yako. Cha pili tunakupeleka mahakamani, kwa sababu kukuondoa kwenye nafasi yako ni kukupa likizo ya kula hela kwa raha. Sisi tunakupeleka mahakamani na tunakupeleka jela ukose vyote. Na ninaamini mamlaka nyingine pia zinahusika hapa. Lakini kwa jinsi ambavyo napata jibu hapa, hata wakandarasi hawa walikuwa ni wababaishaji. Ninaagiza kwa amri hii huyo mkandarasi aje hapa na aendelee na hiyo kazi na malize na aje tukabidhi mradi.
Tangu mwaka 2012 2013 miradi hii ya maji ilipaswa kuwa tayari imekamilika na wananchi wanapata huduma ya maji, lakini hadi sasa bado ni kitendawili. Nikiripoti kutoka wilayani Nzega, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.